E bwana, Alphonce Mwinga ndo jina langu, ukipenda utaniita Alphanga Black. Leo nimepokea jumbe nyingi. Nikisema jumbe nyingi kwa mara ya kwanza ni leo, Instagram, Facebook, TikTok, nimepokea jumbe nyingi. Watu wananiambia, mzalendo, umeona kinachosambaa alichokiongea mzee mkongwe wa Chama cha Mapinduzi, mzee Shibuda? Umekiona? Umekisikiliza? Umekisoma? Yule ni mzee mkongwe na isiyo kongwe haivushi. Na washabiki zangu, swala hili limenifanya nitafakari kwa kina na kutambua pasina shaka ukubwa wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya upinzani hususan Chadema. Nguvu ya CCM ipo kubwa, na uzuri wa CCM kuna wazee wenye hekima, wenye busara, walioishi vipindi mbalimbali vya siasa, wanaojua ni busara kuwa mvumilivu, mwenye subira, kujenga taasisi, kujenga taifa na CCM kama taasisi, na wanaotambua ya kwamba hakuna maana, sababu wala faida ya mtu kujijenga binafsi. Ndiyo faida ya CCM, kuna wazee. Leo ukiitazama Chadema utaniamini ninachokwambia, hawawezi kumtengeneza Mbowe ndani ya miaka 3 au 2. Huyu Mbowe tunayemwongelea, ndio maana tunasema CCM kuna wazee. Huyu Mbowe unayemwongelea ni yule alikuwa amezungukwa na wazee kama kina Profesa Baregu, kina Abdalla Safari, kina mzee nani wanaitwa, kina mzee Mwesiga, sijui kina, walikuwa wamemzunguka watu wenye hekima, wazee wenye hekima. Ni ngumu kumtengeneza Mbowe ndani ya miaka 2. Ubora wa CCM kuna wazee. Kwa hiyo nilichojifunza, CCM ni lidubuasha fulani, lidude likubwa, na hakuna mtu mmoja mkubwa kuliko CCM. Kiukweli, ukiona heshima, cheo, nafasi uliyopewa inakufanya ujione ni mkubwa kuliko taasisi, kwa kweli unapaswa kujitafakari, kwa sababu CCM ni kubwa. Heshima yoyote alionayo mwana CCM, nyazifa yoyote alionayo mwana CCM, chochote alichonacho mwana CCM amekipata kwa sababu ya uwepo wa CCM. Kwa hiyo hakuna mkubwa kuliko CCM. Ni kweli, yeyote ndani ya Chama cha Mapinduzi anayejiona nafasi aliyopewa, wazifa aliyopewa, maendeleo alionayo, cheo alichonacho, umaarufu alionao unampa kiburi kujiona yeye ni bora kuliko taasisi, hakika yoyote yule ndani ya CCM lazima apate muda wa kujitafakari. Taasisi chache sana katika taifa letu zinaweza kumjenga mtu katika uongozi akawa mwenye heshima na kustaafu mwenye heshima na akabaki kukumbukwa na heshima hiyo. Moja ya taasisi hiyo ni CCM. Sasa ukijiona wewe una nguvu kuliko taasisi ya CCM, hakika hautofanikiwa, maana taasisi ya CCM kwa ukubwa wake, uzoefu wake, maana isiyokongwa ivushi, ipo siku itakuzidi nguvu. Hakuna anaweza kuizidi nguvu taasisi. Kwa hiyo yoyote anayejiona ana nguvu kuliko taasisi ya CCM lazima ajitafakari. Kwa hiyo kwangu mimi CCM ni jengo kubwa na hakuna mkubwa aliyo ndani ya CCM. Watu watakuja, taasisi itabaki. Uongozi utabadilika, taasisi itabaki. Hiyo ndiyo maana tafsiri pana ya CCM. Ni jengo fulani likubwa. Sasa wewe humo ndani ya hili jengo huwezi kuwa mkubwa kuliko jengo hilo la CCM. Kwa hiyo yoyote anayejiona ni mkubwa kuliko jengo ni lazima atoke nje ya jengo, alitazame jengo, halafu ajitafakari. Maana yake ataacha ubinafsi na kuweka maslahi mapana ya chama na CCM kama taasisi na maslahi ya taifa yetu mbele na maslahi ya Watanzania. Uzuri wa CCM kuna wazee, na hekima za wazee zimetufundisha kuheshimu taratibu, kuiheshimu taasisi, kuweka maslahi mapana ya taasisi mbele na ya Watanzania, kwa sababu unapoiongelea CCM unaongelea maendeleo ya Watanzania.
Unaongelea uimara wa taifa la Tanzania, unaongelea amani ya Tanzania, unaongelea maendeleo ya wakulima ya Watanzania, unaongelea maendeleo ya wafanyabiashara wa Tanzania, unaongelea maafisa usafirishaji mabodaboda, unaongelea mamantilie wa Tanzania. Unapoitaja CCM ni lijengo likubwa. Kwa hiyo kila aliye ndani ya hili jengo lazima ajitafakari. Kwa hiyo naomba ni conclude sasa, alichokiongea mzee Shibuda kama ni kweli ametumia uhuru wake wa mawazo, na hii inaonyesha CCM imekomaa kidemokrasia namna gani. Yeyote anaweza akakosolewa, akashauriwa na kuelekezwa. Kwa hiyo ndani ya CCM kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana uhuru wa kutoa maoni, mawazo, na wakubwa wanatazama kama ni kweli watayafanyia kazi. Kwa mimi nampongeza mzee Shibuda kwa kuweza kutoa mawazo yake, mchango wake katika kuijenga taasisi kuwa imara, kuwatumikia Watanzania. Vijana tusifate mkumbo, hakuna mkubwa kuliko taasisi. CCM ni jengo likubwa na sisi wote tuko ndani yake. Sasa huwezi kuwa mkubwa ukiwa ndani ya CCM. Ukitoka nje utakuwa kikaragosi.